Habari ndugu jamaa na rafiki, leo nimekusogezea staili za kumkomoa demu wako ili mradi tu siku moja awe anakukumbuka. Kuna staili ambazo unaweza kumkomoa demu wako au msichana ili awe anakukumbuka kila siku. Staili ya kwanza kabisa ni hii staili. Hii staili alafu unakuwa umeshika, yani mwanamke anakuwa amelala hivi, alafu wewe unashika mguu na ubetua hivi, yani mpaka ufika kwenye bega eh. Hii ndio staili ya kwanza ya kumbetu, yani ya kumkomoa demu wako. Hii ndio staili ya kwanza. Staili hii inaitwa mkunjo mpaka tano. Hii ni staili ya kuweza kumkomoa demu wako. Staili nyingine ya kumkomoa demu wako ni hapa. Msichana anakuwa amekaa hivi hivi, alafu unamkalia hapa. Hii ndio staili ya kuweza kumkomoa demu wako. Staili nyingine ya kumkomoa demu wako ni staili hii hapa. Mwanamke demu wako anaweza kuwa amelala hivi, alafu mguu wake unasukuma hivi. Hii ndio staili, ni staili tatu ambazo unaweza kumkomoa demu wako akawa anakumbuka. Kumbuka staili ya kwanza kabisa ya kumkomoa demu wako ni staili hii hapa. Hii hapa ni staili ya kwanza. Staili ya pili hii hapa. Hii ni staili ambayo inamkomoa demu wako, kwa sababu humu anapokuwa unazama katika uke wa mwanamke, mwanamke anakuwa anapata raha zaidi, na pia anakuwa anasikia kitu ambacho kinaingia, hata kama anakibamia anasikia uume wako unapokuwa unagusa katika kizazi. Hii staili, yaani mwanamke anakuwa amekaa hivi, alafu unamkalia katika uke wake, ubao unaingia wote katika uche wa mwanamke, mwanamke anakuwa anapata raha zaidi. Na staili nyingine ni hapa, hii hapa, staili hii hapa. Na staili nyingine ambayo nitakuongezea ya kumkomoa demu wako ni staili ya msamba panuka. Yaani msamba panuka ni hii staili, anakuwa amebetua hivi miguu, alafu na wewe unabetua miguu, unaanza kumpampu kiaina, yaani unampampu kiaina, ambayo yaani staili hii inaweza kumfanya mwanamke akaweza kupata raha zaidi. Yaani mwanamke anapanua hivi miguu, alafu unakuja na wewe unapanua, unaanza kumpakatua, yaani kumpakatua, unampa mastaili kama haya mwanamke utakuwa umemkomoa vizuri. Au kama una demu wako alishakula pesa yako nyingi, basi unampa hizi staili ili mwisho wa siku pesa yako isiwe inaenda bure, kwa sababu wanawake wengi wanasema mimi namchona mwanaume hana kitu kwenye suruali, yani yupo yupo tu. Siku moja unafanya kumpetua au kumkomoa demu wako katika hizi staili tofauti tofauti. Staili nyingine ni staili ambayo ukimfanya mwanamke lazima apige kelele. Ni staili ambayo sipendi kukwambia, lakini ngoja nikwambie ili uweze kumkomoa demu wako siku kama atakula hela yako nyingi sana. Staili hii mara nyingi mwanamke lazima akae hivi, avute hivi, alafu na wewe uje usogee hivi. I say hii ni staili mojawapo ambayo mwanamke atapagawa zaidi na atakuona wewe ni mwanamume ambaye unataka kumuua katika, yani unataka kuua uchi wake, kwa sababu wewe utapokuwa unazama mwanamke atakuwa anapata maumivu kiasi kwamba wewe utakuwa ni una uume mkubwa, ili yaani unaweza kuwa unakibamia, lakini katika hii staili mwanamke atapiga kelele. Hii ni staili ambayo tunaita staili ngumu lakini tamu kiasi. Hizi ndizo staili za kumkomoa demu wako. Asante kwa kunisikiliza, na pia usikose kufuatia makala zetu hapa hapa Daima Kiganjani kujifunza mautundu yote ya kitandani kwa vitendo. Asante kwa kunisikiliza.